Wazi.
Sasa kuna challenge imetolewa soko na nikajua niko safe.
Okay.
But ijachukua muda mrefu, is barely 2 weeks.
Okay.
By the way, I'm newly wedded.
Okay.
Nilifanya wedding. Kaenda honeymoon. So for one week.
Okay.
Yeah, so from there now barely one week after kutoka honeymoon. So bro, mi niko newly wedded, niko na my lovely wife. By the bibi yangu mimi nampenda sana.
Okay.
But for the past one week since tutoke tu honeymoon, amechange, behavior zake zimechange sana, vitu mingi zimechange sana very drastically. Amechange kabisa tabia zake, vile anajiconduct, hata kuvaa mavazi yake, hata avae kama mwanamke yule ambaye ameoleka, hata amechange vitu huko, ameweka sijui vitu gani kwa mdomo. Yani she's really changed kabisa. Wait, what is it? Wait, who is this? Wait, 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 kuja, wait, ngoja. Who is this? Wait.
Bro, tulia, tulia.
My dear.
Nini hizi tunaongea sasa? Sio ni caretaker.
What are you doing with it?
Gari yangu imeharibika babe. Unakuanga always busy. Nilipigia caretaker kuja nipelekee kwa mechanic. Babe, listen, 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 listen. I know. Tusikie babe. Sikia. Wewe tulienda honeymoon, hata huku nipea time enough.
Kindly, don't babe me.
Tumeenda one week.
What is this? Angalia. Nini hizi sasa? Nini hizi? What are this? What are this?
Babe, I can explain. Please
Ana misifanye ni kwa gari.
Madam. Mimi ama mi ni live niende wapi? Guy. Madam. Huyu ni mlevi ni nini? Madam. Hii ni kufaint bro.
Mi niko na shida gani?
Brother zangu.
Ni shida gani niko nayo? Ama nimefanya makosa kukubebea mimba?
No, mom hata alikuwa anataka grandchild.
Or you want me to abort the child?
No, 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 sijasema hivyo.
I can abort.
Hatujafika hapo. My mom alikuwa anataka grandchild. Mimi nilikuwa nataka mtoto. But sasa wewe zile aibu ambayo umeniletea, surely umeniletea.
Babe, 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 babe. Tuache kwa babe, please.
Ah, no. No, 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 kindly don't babe me.
Please, baby.
No, no, don't babe me.
Babe, please.
I thought umeniitia tuongee kitu different.
Babe, please. Sikia, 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 babe.
No. I thought we take it different.
Babe, we need to talk, please.
But kama ningejua ni hata kama singekuja.
Please.
Na pia kwa sababu ya heshima ya Kitondi nikasema nikuje.
Please, babe.
Kama ningejua singekuja actually.
Babe, please. Babe.
Ndio umetoa shati ndio aende chini atengeneze gari.
So you think alikuwa ananitengeneza badala ya kutengeneza gari?
Yeah.
Just because ulipata condom and the rimis. Ume ananiringia hapa mimi na mbegi nimenyenyekea na mimi ndio nimemuweka.
What are you trying to show?
Bring my properties back. Useless man.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. We have been waiting to this man, Mr. Doctor mwenyewe, na amefika kwa sababu bibi yake alikuwa na request sana kumuona, na kumbuka tu hapo ndo tunaendelea kufanyia mambo yetu, na mimi tumejaribu kwa uwezo wetu ama nimejaribu kwa uwezo wangu. Bwanaka amefika. Ndugu yangu karibu.
Asante, shukrani sana.
Nisalimie tu nisikie. Hatujakosana.
Asante, shukrani.
Madam alikuwa anataka kuongelesha na hii ni mambo yenu ya familia. Mimi naweza wapea time nyinyi muongeleshane, nikiona akwendi vizuri naweza rudi. Ndugu yangu karibu.
Asante, shukrani sana.
Asante. Madam Kelly, mnaweza ongeleshana, mimi niwapee time muongeleshane kidogo, sawa?
Mbona unaenda na pia ni part of his story?
Okay, so nikae. So naweza. Haya, ongelesha nini basi? Narudi nyuma kidogo niwapee time basi.
Yeah, mimi nilikuwa natokea job.
Yeah.
Yeah, saa hizi nilikuwa naelekea home. Ndio nikapata call. Na nikasema nika respect invitation nikuje nisikie ameniitia nini.
Asa gentleman.
Hata si kujua ni huko. Unajua
Na mbona unakaa karibu na bwanangu? Ma kaa karibu na mwanaume mwenzako.
Sasa si nimesema nitoke muongeleshane, ukaniambia nitoke.
Kuja ukae huku nikae karibu na bwanangu.
Si hivyo ndo nilikuwa na hata siku huko, hata nikaa hapa. Nisimamie hapo. Mnaweza anza kupigana mamunju hapo mimi nishindwe. Acha nikaa kuna director wangu.
Ai, hizo ni za kitambo baba, huko tushapita. Yeah, so madam niambie unajua tembea.
Sasa unaniita madam babe.
Ah.
Tumefikishana hapo.
Imla anaendeleaje?
Hmm?
Shemeji anaendeleaje?
Wewe umekuja hapa juu ya sister yangu ama umekuja hapa to sort issue zetu?
Huko.
Pigia simu enda amekuita mama ndo nimekuita.
Ah, okay, si yeye ndiye ameniita but
Complicate mambo. Si tuende tu straight to the point. Mimi nataka tu sort issue zetu. Babe. Babe. Please.
we, you know the embarrassment umenipa. Hata kwa job sina peace, imagine. Hata kwa job sina peace.
Please, babe.
Mimi nakaa kama role model wa wasee wengi kwa job sana. Sasa unaniangalia kama mimi ni failure, kama marriage yangu imesha fail.
Najua babe, but so nisikize, please. Love.
Please. Please, babe.
Babe, Babe, unajua mimi nilikupenda.
Nakubeg tu.
Una get?
And I love you too, babe. Si unajua pia mimi nakupenda, but please, babe.
But this embarrassment umenifanyia.
Babe, nimekubeg. Si hadi umeniblock, hutaki kuniona. Umefanya si hadi mama yako ananiona kama mimi ni takataka hadi hataki kunisikia. Anasema hizi kuwa na msichana in-law kama mimi.
Unajua mama mpaka ananiambia ulikuwa unaangalia wapi msichana gani huyu sure. Mabrother zangu.
Mimi niko na shida gani? Ni shida gani niko nayo? Ama nimefanya makosa kukubebea mimba?
No, mom hata alikuwa anataka grandchild.
Or you want me to abort the child?
No, sijasema hivyo.
I can abort.
Hatujafika hapo. My mom alikuwa anataka grandchild. Mimi nilikuwa nataka mtoto. But sasa wewe zile aibu ambayo umeniletea, surely umeniletea.
Babe, Tuache kwa babe, please.
No, kindly don't babe me. No, don't babe me. Don't babe me. In fact,
Please, babe.
I thought we need to get it different.
Babe, please, Sikia, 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 babe.
No. I thought we take it get different.
Babe, we need to talk, Please.
But kama ningejua ni hata kama singekuja. Na pia kwa sababu ya heshima ya Kitondi nikasema nikuje.
Please, babe.
Kama ningejua singekuja actually.
Babe, please.
Hakuna mahali penye mimi naficha uso wangu. No, siwezi ficha uso wangu. So,
Babe, but mi si cheat na caretaker. Wewe mwenyewe si ulikuja si cheat. Si hata caretaker mwenyewe ashasema si cheat.
But sasa but surely what surprised me, mbona hakuwa na shati?
Babe, I'm not cheating. Sasa yeye ushachukua mpaka ring yangu sasa.
Hey, sura nimetoa hata angalia, asija nimetoa for sure. Nimekasirika, nimetoa.
So nataka kuonyesha watu nini? You are single.
Hata better nirudi soko. Aki surely no, better nirudi soko, but issue tunaongelea tu kama ni issue ya mtoto, but hapana.
Babe, please. So nataka tulee mtoto wetu alelewe na distance.
2 weeks.
Like babake hayuko. Yes, ako but hatuko pamoja. Ati hadi time ya labor utakuwa. What is this?
Sa maybe caretaker
Or do you want me to kill myself? Ndio uone yenyewe kabisa kabisa nakupenda ama I'm sorry.
No.
And what do you want, babe?
No. No.
Okay, tell me what you want me to do and I will do that.
Tell me exactly. Are you relationship with caretaker?
No, baby.
And what was he doing in my car? Na ako na shirtless.
Babe, that's my car.
Okay. Sina shida.
So you bought it for me?
Yes.
Na sasa babe.
Yes, good for you. But sasa anafanya nini hapo ndani na ako na hiyo? Ako topless, hana shati.
Babe, hakuna kitu inaendelea. Si amevaa shati ya white, alikuwa ready kunitengenezea gari. So hizo harakati zenye anatoa shati ndio aende chini ya gari anitengenezee gari, ndio na nyinyi mulikuja. Babe.
Alikuwa ametoa shati ndio aende chini atengeneze gari.
So you think alikuwa ananitengeneza badala ya kutengeneza gari?
Yeah.
Just because ulipata condom and the Arimis.
And that's my concern.
Babe,
Hiyo condom ilikuwa ya nini hapo sasa? Okay, now convince me. Yes.
Nikuulize kitu moja babe.
Yes.
Do you drive my car? Yes or no?
Yes, I do.
Aha.
Yes, I do.
Mmeswali, nimeongea, nikaona nirudi.
Yes, I do. Yes, I do.
Nimerudi. Bro, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Gari ni ya nani? The Harrier that tulifound out ndani ni yako ama ni ya madam?
Gari ni yangu, madamu ni wangu. Si yote ni mali yangu, yote ni mali zangu. Sasa hata kama gari ni yake, yote ni mali.
So, but ulituambia I bought her, hapendi kutembea na gari yake ndogo. That's why alichukua gari yako. Na akienda fishi fishi mission hutumia gari yako. So, hii tunataka kujua gari ni yako ama ni yako. The Harrier.
Mali ni yetu.
Mali ni yenu. That is your secret. Na mimi nimejaribu kuuliza madamu wako the reason that Arimis na CD, open CD Arimis zilikuwa zinafanya.
Na mimi nimemuuliza swali moja Kito. Si pia ana drivingi gari yangu. So mbona mnaona mimi ndio mbaya, amuoni side yake? Mbona yeye asikuwe pia yeye ucheat na hizo condom ama hiyo Arimis?
By then ndugu yangu pia tunaweza angalia simu yako kidogo.
Mbona yeye asikuwa na cheat?
Tupitie tuipige sanitization tuone.
No, sir, in the first place when I was there nikaulizia simu yake aleta, akakataa kuleta simu yake.
Tupe simu yako.
Sasa alikataa kuleta simu.
Because I'm not cheating and I hide nothing. Bring your phone. We need your phone. Aha.
If she could be accepted, tuangalie simu ilikuwa better. Alikataa kuleta simu yake.
Sasa ametoa mpaka ring, anataka kuonyesha wanawake wa ofisi.
Ngoja, wacha chuma chake Chuma chake kimotoni chaja.
He's not married again.
Tunaendelea kunini.
My friend.
Wewe haya, muongeleshe kenye ulikuwa unataka. Simu tutaangalia tu.
Mimi nambega hapa hataki hata kunisikia.
No. Me, I have not anything to do with her.
Ananiuliza stories za condom na mimi nimemuuliza swali simple. Do you drive my car?
Yes, I do.
Aha.
Yes, I do. Lakini Mbona?
Hiyo gari hata iko imeenda car wash.
Mbona?
And then the day before mkuja kutupatane na nyinyi, ni yeye alikuwa na hiyo gari.
Exactly.
Aha, unaona ana admit.
Na mbona nimeagree nilikuwa na hiyo gari. Na mbona wakati sasa nilikuwa na kuchukua hiyo gari, mbona hukupata hizo condom?
So you are trying to mean It might be that hizo condoms ni wewe uliziweka.
Mbona mimi nimepata mko nayo? Number two.
Ehe.
Bas. Now listen.
Me, I don't use condom, by the way.
Thank you so much.
Why use condom?
Eh, unaona bro, ngori naona inarudi kwa.
So, you mean You mean You mean with your caretaker you don't use condom?
I don't use condom. Because I'm not cheating. You're the only man who I slept with.
You mean- Okay, listen.
So me, I'm not cheating.
That condom.
Si cheat ndio maana situmii condom.
Listen, my brother, listen. We found a Used used condom.
You found me virgin. Ah, ah. Alinipata virgin.
Yes, I agree. You are virgin.
Aya, tangu tupatane ushainikula na CD.
Then, by then,
Aha.
No, but that condom was a used condom. Ilikuwa fani kwa gari. Used condom. Nilikuwa pale.
Haikukuwa kwa gari, used condom ilikuwa chini. And any person anaweza kuwa hapo na atumie.
And it was fresh, Fresh, fresh.
So fresh meaning I wasn't, hatukukuwa the only person wenye tulikuwa hapo.
I felt it.
Hiyo ni kichaka. Hata uliona hiyo ni kichaka.
But hapo mahali nyinyi ndio mlikuwa pale wawili peke yenu.
But my question is that Arimis ilipatikana, used condom.
Yes, Arimis na admit ni yangu.
Arimis.
And then jamaa ametoa shati.
Yes.
But Arimis I admit ni yangu.
Ndugu yangu, umeona ile video tuliweka ya kwanza? Jamaa amemlalia kwa jamaa kwa
Exactly, I've seen that video. Imagine, babe, listen. Sasa caretaker ametoa shati anaenda kufix gari.
So meaning what?
Ngoja.
Wewe huwezi toa shati.
Alafu mlikuwa mmelaliana hivi?
Ni mara ngapi tushaikuwa na wewe kwa gari? Hai.
Oh, for what, for that? Ulikuwa unaangalia nini sasa kwa kifua yake? Ah, just explain that one.
Maybe I wasn't feeling well. I'm pregnant. Unajua challenges za ball.
So kwa kifuani mwake you are feeling good.
Si pia wewe mimi ukulalia. Si hadi sahi-
You are feeling good kifuani chake. No, I don't to do with you. Sasa hizi I don't feel you anymore. I don't feel you anymore.
You don't feel me. Just one week ago ama ni 3 days ago, so hauna feelings.
I don't.
Bravo.
I don't feel you anymore. I don't feel you anymore. Don't feel you anymore. I don't. I don't. So in maybe unaweza endelea
A whole landlady.
Utaenda kusitaka hapa hivi.
Wewe. Na tu usitake nifike mahali sitaki kufika. Usitake nitoboe kenye niko nayo kwa akili.
Wapi unafika wapi hapa?
Ah?
Unafika wapi?
Niite Kitoo hapa nitoboe siri.
Siri gani? Siri gani?
Kitoo, please come.
Toboa siri. Sisi watu Siri gani iko?
Kitoboa siri.
Toboa.
Hey, usinijaribu. By the way, usinijaribu.
Bro.
Usinijaribu, nimejaa moto. So umesema hata una feelings, hata mimi by the way zimeanza kufa hizo feelings.
Aya, mbona
Na I will not be the first parent kulea mtoto bila wewe. Wewe cheki huyu. Ni masingle mother wangapi wako huku nje na bado watoto wana grow. Hata mimi nimelelewa na single mother na bado niko. Kwanza hii jacket ni mimi nilinunua.
Babe, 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 no, babe, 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 what
Ngoja kwanza.
Don't babe me.
Babe.
Si umetaka kiumane?
No, Babe, listen.
Kitoo. Huyu mwanaume ananiringia hapa mimi na mbegi nimenyenyekea na mimi ndio nimemuweka.
What
Bring my properties back. Useless man.
Ngoja. Nani ameweka mwingine?
Mimi ndio nimemuweka.
Bro, umewekwa.
Babe, na hizi ni gani sasa?
Umetaka ifike hapa?
Babe, hizi ni gani?
Stop babying me.
Okay, ngoja, bro.
Hizi ni gani?
Stop babying me.
Hizi ni gani wewe?
Stop babying me.
No, hizi ni gani?
Stop babying me. Don't baby me.
Okay, bro.
Si nimekuweka.
Ngoja, umewekwa.
Wait, wait, no, no.
First of all, toa hata we.
Kelly, ngoja.
We.
Ngoja, ngoja.
Hata hizi nguo zenye amevaa mimi ndio nimembaia. Are you mad? Can you listen to yourself?
Umemweka ama
Naropoko.
Umemweka ama
Kitoo, niko hadi na title. This properties belongs to. Don't babe me. Don't babe.
Nikuulize bro. Swali naomba kukuuliza.
Wait, wait, wait.
I'm not listening to you.
You are embarrassing me. You are embarrassing me.
Yes.
You are embarrassing me.
Yes, my mom is a billionaire.
What is this?
My mom is a billionaire.
But babe, that was top secret. Hiyo kwa siri yetu.
Siri ya nini? Siri ya nini?
No, you can't.
Siri ya nini?
You can't do this in public.
Siri ya nini?
Bro, umewekwa?
No, aje, sijawekwa.
Hai. Huyu nimemweka bana.
Sijawekwa.
Ai.
Iko aje? Eh?
Kubali ishe.
Listen.
Ni listen nini?
This situation.
Bring my properties back.
But iko tufike hapa wewe.
We.
Iko tufike hapa.
Don't shut me up.
Listen.
I have the right here.
Was happened. This was happened.
Kitoo, this story is coming interesting.
This my lovely wife.
It's an interesting story.
Listen, this is my lovely wife.
I'm not your wife anymore.
I love my wife so much.
But the Kitoo, I want a divorce.
And Listen, listen.
I'm not your wife anymore. I want a divorce.
Babe, listen.
Don't call, don't babe me.
Babe, listen.
Don't baby me. Wait. You want to beat me? You want to beat a woman?
No, I want to beat you.
You want to beat a woman?
Babe, I love I love you.
You want to beat I mean, I don't love you anymore. You said that you don't have feelings.
Kitoo, listen.
So umesema una feelings. So
This woman, well, listen, listen, just sit down. This woman, but then she comes from a family, and from A very wealth family.
My mom is a billionaire. Say that part.
Mom, yes, true. Babake, late dad was Was a politician.
My stepdad, not my dad.
Was a politician. Na very wealth family. But when we met this lady, by then nilikuwa nimetoka abroad when I came back in the country.
Which abroad? You are lying.
Then me I'm a business person in the company.
Carpenter.
But I can admit kwamba she played a crucial role in our business. Nugget.
Which business? You are mad.
She played a very crucial role in our business. Lakini si ati ameniweka. I run a business.
Sijakuweka?
Nugget.
Sijakuweka?
You mean pia kuna parts zenye
Part gani Kitoa saini hata naweza kuhesabia vitu zake.
Yes.
Tuhesabie Tuhesabie vitu
Yes, I run the company.
Okay,
zake.
Company.
nikuulize, hiyo nyumba yenye sasa unaita unajifanyanga landlord. Hiyo nyumba belongs to who?
Haya, babe. Okay, it's okay.
Belongs to who? Answer the question.
I admit.
Belongs to who? Na sasa umenifukuza niko nje but the house is mine.
Kwa jina yake. Sawa sawa.
Si ndio?
That property anaongelea hiyo nyumba yetu hiyo.
The title inasoma nani?
Inasoma jina yake.
Nani? You see?
Which is okay, sijakataa.
So
Main properties sio kwake.
Kwa hiyo property wewe umechangia nini? What have you contributed?
Umechangia nini? Hizi gari za upuzi upuzi.
Okay, she brought the capital, I ran the business. The business.
Which business?
Yeah. We run
My mom come with the idea. Mamangu alikupea idea.
I have a question here.
Yes.
Ulitoka abroad lakini hukuwa na doo. Admit. Ai.
Niko na swali hapa hivi.
You see, this woman
Ah, mi Kitoo, unajua amenyesha kiburi yake, sikuwa nataka kusema hii siri.
Anaongea mingi sana. You are too much.
Naongea mingi kwa sababu hey, I'm well.
You're talking too much. You're talking too much.
Neke, my friend.
No, you're talking too much.
Niko na pesa.
This is an embarrassment, babe. Nyamaza.
Usiniite babe, umesema una feelings.
Nyamaza.
I'm Kelly. Check you you. Ai.
You have our baby na hapo unapiga kelele mingi sana.
This is not your baby for information.
But Director Kito,
This is not your pregnancy. Oh.
when you called me, I thought ilikuwa ni kitu ya maana.
Shut up. I'm not carrying your child.
At least we can solve.
Do what you can do.
But this woman, she's arrogant.
Stop being cool. I want my properties back. First of all, give me the keys of my house.
Haya, ongeeni basi. Mimi sikuwa najua hayo na leo tumeyajua that.
Bring my keys and my car keys. Rudi kwenye ulikuwa uko mashambani ama ni wapi ukijifanya umetoka abroad. Abroad gani?
Madam Kiloja nikuulize.
Yes, ulikuwa na do but not weathers us.
Nikuulize. So, nikuulize, so far kwenye tumefikia.
Ai.
Most what do you want? Unataka Mimi umeniambia hivi.
Si ameonyesha kiburi. Okay, Kito, ulikuwa hapa umesikia amesema saa hii anitaki tena na hana feelings. Sasa toa hadi pete amesema beta amerudi soko.
Okay.
Si amesema amerudi soko. Pia mimi nikiwa hivi vile niko na hii mimba, hata afadhali sasa nichukue caretaker nimuweke huko tuko tunakaa na yeye, bring my house back, my car keys and my properties and my title deed.
Mimi umeniambia hapa wakati tumefika unataka kumwomba msamaha.
Ameonyesha kiburi, simuombi msamaha ya nini? Hata umeona vile nimebeg mpaka napiga magoti nalia hapa na naumia ball.
So you are doing all this because of the property ama in the name of you love the guy? You loved the guy ama ulifanya kwa sababu ya pesa? Nini ilifanya maybe ujipate sasa tuseme kwenye ulikuwa?
Mi bedhe nampenda kabisa, ile hata sahii nampenda kabisa, but sasa ameonyesha kiburi yake, acha kiburi yake ikamkule huko mbele. Bring my properties back.
Mbona ukainama? Walisema akainama akasalia kama dakika na anaweza zalia siku mzima.
Na hii jacket nilikubuyia last week. Bring.
Babe, you know you are doing more damage.
Don't babe me. Don't babe me.
Listen. Babe, you're doing more damage.
Don't babe me.
You're doing more damage.
Don't babe me.
Chini muelewane.
Babe, babe, listen, babe, listen, babe, listen, babe, listen, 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 babe, babe, listen.
Don't babe me. Don't babe me. Don't babe me.
Listen, babe, listen.
Sikiza.
Babe, listen.
Bring my bag.
Hakuna haja.
Babe, listen.
Alete vitu.
Unaona?
Babe, babe, listen.
Acha nimuibishe. Acha nimuibishe vile pia sema ameniibisha.
Okay, sister yako ako wapi?
Shem. Shem.
Wapi hiyo simu nipigie sister yangu hata yeye akuje. Bring my jacket. Ah, nitapatia caretaker akuwa anadunga nao luku.
Ngoja.
Ati?
So you mean that You mean that wewe na caretaker mko kimoja?
Ati?
Ukweli inakuja tu pole pole.
Si mimba ni yake, kwani kuna nini?
Nani? Sisi watu wa mshene lazima
No, let me call the Shemeji.
Na kama mimba ni yake.
We. Call shemeji tuone.
But hata siko sure mimba na sijui kama ni ya huyu mwenye ananga time yangu ama ni ya caretaker. I want my
Venye inasemekana ama ni ya caretaker.
We, leta.
Mambo yenu ni mengi sana. Call the nani?
Shem, uko wapi?
Acha kupigia sister yangu ni wenyu.
I had came here kuona kidogo.
Ni wenyu.
Sawa.
Ni wenyu. Ni wenyu. Ni wenyu.
Babe, what are these now?
Usinibabe wewe.
What are these now? What are these now?
Usinibabe.
Babe, acha this now for sure.
Usinibabe.
Babe, let's talk. Let's talk.
Toa vitu zangu.
Babe, let's talk. Babe, let's talk. Babe, let's talk. Let's talk. Babe, let's talk, please. Let's talk. Let's talk, please. Let's talk. Babe, now let's talk.
You are hurting me, by the way.
Let's talk.
You are hurting me.
Let's talk, please.
You are hurting me.
Let's talk, please.
You are hurting.
Don't hurt our baby. Please.
Acha ahurtike pia yeye.
Kindly, please. Let's talk. Please.
What all this about? Sasa unaona Kelly utajiletea shida.
Kito.
Acha Shema akuje, acha Shema akuje.
Huyu mwanaume ajiona hapa na hakuna vile yako sehemu hadi nikipigia mamangu hata sidhani wewe.
Okay, Sister yako ako wapi? Sister yako ako wapi?
Yaani nimempigia, amesema anakuja. Alikuwa ameenda Anakam.
Ampigia nini? Ni wenyu.
He's coming.
Ah, na bado hujahema bro.
Unataka kumwambia
Unaona nikipiga bagi yako nje hivi. Unaona nikirusha vitu zake ndiye atakuwa anahema saa vizuri. Utakuwa unapumua.
Unataka kuambia nini sister yako?
Eh, unataka kumwambia nini?
Ah, we talk. Acha kuja we talk.
Tumengojea we talk.
Eh, wacha akuje tuka solve this thing.
Nipe. Nipe tumngojee we talk. Haya people wameingiza another character hapa hivi. Nataka tujue ukweli mbivu na mbichi hapa.
Bro, umetaka kiumane, kitaumana na bado.
Akifika, si tuta roll in.
This is just the beginning of the story.
Mimi nimesema asanteni sana na akifika hivi sisi tunawasha.
Acha kunibeb, unanibeb nini?
Kuna mshene.
Unanibeb nini? Why you babing me?
Far surely.
Eh, iliko ifike hapo. So umetaka ifike hapo, ifike hapo. Siri itobole. Itobolewe. Si unajifanya na hizo haria zangu.
Unaropoka sana, Unaropoka
Si unajifanya. Si unajifanya. Mtu angekuona ukichukua funguo angesema umeona hiyo gari, si ndio? Nenda huku ukidanganya kina kitovu uko na gari na watu kwa ofisi. Hiyo kazi si hata ni mamangu alikutafutia after umetoka abroad ukachapa.
But babe, ni lazima uongee mbele ya watu.
Ulikuja
Lazima uchomee.
Hii kazi unajifanyanga uko busy nayo ni mamangu alikuorganize. Hii ni ofisi ya mamangu unafanyia kazi.
Please na babe unachoma. Babe unachoma.
Eh, nachoma.
Sasa kesho ndio kwa ofisi watu
Hata tumesema uko na pesa ulikuwa abroad, pesa gani uko nayo? Na mamangu ndiye anakuorganize kazi. Pesa gani uko nayo? Ni pesa gani brother uko nayo? Ni pesa gani uko nayo? Ndo nakuuliza.
Babe, ilikuwa ifika hapa. Surely ilikuwa ifika hapa surely.
Eh, do what you want. Beat me. Beat me.
No, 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 I won't. I respect you.
Beat me.
I won't.
I don't respect you anymore.
Okay, sawa.
And I don't have your feelings.
Tungojee sister yako afike. Tujue maybe hapa akikuja anaweza ongea ukweli fulani.
Mwanaume hata anajua ball si yake na react. Meaning you're cheating.
Ball, sasa ball ni yake ama sio yake?
Si yake.
Boss.
Alafu Ngoja, mmefanya wedding last 3 weeks.
Ndapata time ya kupata je nyumba ya mtu ananga time yangu? Ai, changa.
Ndio mlikuwa mmefanya wedding?
Babe.
Tukifanya wedding nilikuwa na mimba but no one know.
We. Okay, sawa. Sasa wacha tuone.
Babe,
Ah, shut up. Shut up.
We can sort this thing. Hizi masira mingi sana.
We.
Huyu msee tumedate naye for 4 years Kitoo, na hii ndio kitu ananilipa nayo, si ndio?
Lakini mimi Kelly sijaona kama amekulipa na kitu mbaya sababu you are the one who
Mi Kitoo nakalikana simp kwa mtu mpaka na mbeg napiga magoti. Ai, hadi mi nimebeg sana Kitoo. Atoke kwangu. Mi nakaa life fiti, sifai hata kukuwa nateseka. Angalia hadi nyumba sijui inakaaje. Mi mpaka naambiwa na daktari condition yangu sahii ni mbaya 'cause the environment. Eish.
Acha tungoje sister yake. Bro, sister yake akikuja kuna kitu tutaongea?
Yeah,
Nenda nadhani nitakuwa hapa, maybe niwache waongee.
Okay, thank you my people. Tumesema asanteni sana. Acha tungoje sister yake afike. Ayuko amesema yuko mbali ama?
Eh, amesema amefika yeye. Alikuwa amefika kwa shop anakam.
Acha tumngojee.
Acha akuje uone vile.